Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, asante sana kwa kuendelea kutupa nguvu kwa kulike posti zetu, kukomenti, kushare pamoja na kusubscribe. Na hapa basi kuna taarifa kutoka kwa bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB ambayo wameahirisha mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji uliokuwa umepangwa kuchezwa Jumamosi hii Februari 15 katika dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam. Sababu ya kuahirishwa kwa mchezo huo basi inatajwa hapa kuwa ni kutokana na wachezaji wa Dodoma Jiji kupata ajali katika wilaya ya Ruangwa wikendi iliyopita, ambapo taarifa iliyotolewa na bodi ya ligi inasema kuwa maafisa na baadhi ya wachezaji hawapo sawa kiafya, hivyo hawataweza kuwa sehemu ya mchezo huo ambao umeahirishwa. TPLB imesema itatoa taarifa muda si mrefu juu ya lini mchezo huo utapangwa tena. Hiyo ni taarifa kutoka kwa bodi ya ligi kuhusiana na mchezo huo wa Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji. Wakati huo basi, jeshi la polisi mkoani Lindi limebaini chanzo cha ajali ya basi ya timu ya mpira wa miguu ya Dodoma Jiji kutumbukia katika mto Matandu, ambapo limesema kuwa dereva wa basi hilo Erasto Nyonyi alikuwa kwenye mwendokasi pasipo kuchukua tahadhari ya ubovu wa barabara baada ya kuharibiwa na mvua msimu uliopita. Taarifa ya leo Februari 12, 2025 iliyotolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoani Lindi, kamishna msaidizi wa polisi ASP Andrew Ngasa imeeleza kuwa baada ya kwenda kukagua eneo la tukio imebaini kuwa basi hilo lilikuwa linatokea Ruangwa na lilikuwa limebeba watu 36, miongoni mwao wakiwa wachezaji 24 pamoja na benchi la ufundi lenye watu 12, lilikuwa katika mwendo kasi. Na nukuu hapa Kamanda Ngasa akisema kuwa gari hili lilikuwa linarudi Dodoma kupitia Dar es Salaam, ambapo lilikuwa limebeba watu 36, miongoni mwao wakiwa ni wachezaji 24 pamoja na benchi la ufundi lenye watu 12. Lilipofika kwenye daraja la Matandu lilimshinda dereva na kutumbukia katika mto huo na kusababisha majeruhi ya watu 8, amesema ACP Ngasa. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, mimi bado nakusisitiza kulike, kucomment, kushare posti zetu pamoja na kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Ukisha subscribe basi hakikisha pia unabonyeza na alama ya kikengele pale juu, kwani kwa kubonyeza alama ya kikengele unakuwa umejiweka katika nafasi kubwa zaidi ya kupata habari zetu kemkem kila pale tunapozitupia, huku sisi ukituachia faida ya kukupa wewe mambo mengi matamu zaidi kila muda, kila wakati, kila saa. Kumbuka kwamba Mmaka TV ndio habari ya mjini.